Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Babu Tale ni moja ya watu ambao walisimama kidete kuweza kuhakikisha penzi la mtu mzima Diamond Platnumz na Zari likiwa linarudi tena kwa hali mpya na nguvu mpya. Lakini moja ya changamoto ambazo alikutana nazo Babu Tale ni pale ambapo alielekea nchini Afrika ya Kusini, lakini mwisho wa siku alirudi na kutokutoa majibu, na watu wengi zaidi walizungumza na kusema kwamba huenda Babu Tale baada ya kufika nchini Afrika ya Kusini aliweza kutolewa nje, na hivyo basi jambo hilo lilikuwa limeshindikana kwa namna moja ama nyingine. Lakini Babu Tale sasa ameamua na yeye kuweza kutoa ni kwa namna gani changamoto hiyo ilikuwa hivyo, lakini sasa amekuja kutoa ukweli na kumbe sio kwamba alitolewa nje, na hapa ameweza kufunguka siri ambayo labda kuna watu walikuwa hawaijui. Mmoja ya watu ambao wanaheshimiana sana na Zari ni Babu Tale ambaye kwa sasa ni mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, lakini anakwambia Zari hata siku moja hawajawahi vunjiana heshima, na hivyo basi amekuwa akitumia chance hiyo kuweza kumshauri baadhi ya mambo, lakini pia vile vile kuweza kutengeneza mahusiano yake mazuri baina yake yeye na kijana wake Diamond Platnumz. Babu Tale amekuwa akimchukulia Diamond kama kijana wake, na hivyo basi limekuwa ni jambo zuri zaidi, lakini yeye ni meneja wa msanii huyo na nguri wa Bongo Flava. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Babu Tale ameamua kutoa siri. Anakwambia baada ya yeye kuweza kuelekea nchini Afrika ya Kusini baada ya kuona Diamond Platnumz alikuwa akipitia kipindi kigumu zaidi, na hapa ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa anakwambia alifika nchini Afrika ya Kusini na mambo yote yalikwenda kama vile ambavyo alikuwa amepanga, kwa sababu yeye ni mzee wa mikakati na mzee wa mipango. Siku zote hawezi kukubali kitu chake au jambo lake liweze kuharibika. Baada ya kufika huko ndipo ambapo alianza kumpanga Zari, lakini anakwambia mapokezi yake yalikuwa si ya kitoto, kwa sababu Zari ni moja watu ambao wanaheshimiana. Alimpokea kama vile ambavyo amempokea baba yake na Platnumz, na hivyo basi lilikuwa ni jambo zuri na ni jambo la kufurahisha. Anakwambia walienjoy kwa sababu wao ni watu ambao hawakuwa na tatizo lolote lile. Lakini baada ya muda kufika wa yeye kuanza kumuelezea situation nzima ambayo imempeleka huko nchini Afrika ya Kusini, ndipo ambapo mambo yote yalianza kwenda vile ambavyo wengi labda walikuwa hawajui. Anakwambia kwa mara ya kwanza sasa Zari alimwambia kitu ambacho kilikuja kumkwaza na kumharibu zaidi ni pale ambapo Platnumz aliweza kufanya jambo ambalo yeye kiupande wake aliona ni kumvunjia heshima. Lakini ukiachana na hivyo, anakwambia masuala mazima ya mitandao ya kijamii ndiyo chanzo kikubwa zaidi, kwa sababu hata jambo ambalo la kujua kwamba Platnumz ana watoto au ana mtoto nje, kwa kipindi kile alikuwa na mtoto kwa Hamisa Mobetto, jambo hilo alilipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivyo basi aliamua kama wataweza wakarudiana au kurejeana watu hao, ni vyema basi mahusiano yao yakawa ni ya siri, kwa maana ya private, tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo walikuwa wakiweka kila kitu hadharani. Jambo hilo Babu Tale baada ya kurudi nchini Tanzania aliamua kuliweka siri kidogo, kwa sababu kila mmoja kwa wakati ule alikuwa akitamani kujua, je, Babu Tale amefanikisha jambo ambalo alikuwa ameliendea huko nchini Afrika ya Kusini? Wambea wengi waliuliza na kuhoji na hata wakati mwingine kuweza kutema shit na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo basi tena na mrembo huyo. Lakini matunda yake yamepita, ulipita muda mrefu kidogo, ndipo ambapo tukaanza kuona matunda ya Babu Tale kuelekea nchini Afrika ya Kusini, ambapo tulikuja kuona sasa Zari mwenyewe alikubali, cha kwanza alikubali kuweza kuwaleta watoto, licha ya kwamba yeye kwa mara ya kwanza alisema asingeweza kuja huku nchini Tanzania, na hivyo basi alisema na kuahidi kwamba watoto wangeweza kuwaagiza, wangeweza kufika na wangeweza kuja kuenjoy na baba yao na familia yao nzima. Lakini mwisho wa siku matunda yalikuja kuonekana kwamba Babu Tale baada ya kuelekea huko ndipo ambapo alikuwa amemaliza utata wote, na Zari alikubali kuja nchini Tanzania na watoto wake. Lakini pia vile vile jambo kubwa zaidi isingeleta picha nzuri endapo kama Zari angekuja nchini Tanzania halafu mwisho wa siku angeweza kufikia hotelini. Lakini jambo kubwa na zuri zaidi ni kwamba Zari Alifikia kwa mtu mzima Platnumz, na huko inasemekana kwamba kila kitu kilikuwa kikienda vyema. Lakini moja ya kumbukumbu zangu na kukumbusha tu ni kwamba niliwahi kupitia posti moja ambayo aliiposti Babu Tale na alikuwa anazungumzia issue nzima. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtu mzima Platnumz. Alisema kwamba Diamond Platnumz, nakutakia maisha marefu, lakini natamani sana uje umuone mume wa mtoto wako au binti yako Tiffah. Hiyo ilikuja kuleta maswali mengi. Huenda labda kwamba wanasema mkataa pema pabaya pamngoja, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakimuasa na kumshauri kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuweza kuoa, lakini amekuwa akilipuuzia jambo hilo. Huenda labda ndio maana meneja wake huyo au mzazi wake akaamua kuzungumza hivyo kwamba kwa nini unakuwa unatukwaza, labda wewe ukija kuona binti yako anachezewa siku moja kama vile ambavyo wewe unafanya, jambo hilo labda litakupa hasira na utaamua kulichukulia serious. Sasa ina maana kwamba moja kwa moja hizo ni jumbe ambazo tunasema kwamba kuna wakati mzazi anapaswa kutumia maneno makali zaidi ili kuweza kukuweka katika mstari ambao ni mnyoofu, na Babu Tale naisi aliweza kutumia lugha hiyo ili iweze kuwa jambo zuri, lakini pia vile vile kuweza kumleta katika ramani tena kijana wake huyo. Lakini mambo yote si kwamba alikuwa akimwombea mabaya, hapana, kwa sababu hawa ni watu ambao wanafanya kazi pamoja, lakini pia vile vile wametengeneza bondi yao tokea siku nyingi. Lakini Babu Tale ameelezea ugumu ambao aliupitia, na unaambiwa kwamba Zari alikuwa amekataa kabisa kabisa yeye kuweza hata kuwaleta au kuwaagiza watoto wake huku, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu heshima ambayo alikuwa amejiwekea yeye na Zari ni kitu kikubwa zaidi, na hata Zari kuweza kukubali kusema kwamba sasa watoto watakuja nchini Tanzania na yeye mwenyewe kuweza kuja. Hayo ni moja ya mafanikio makubwa zaidi ambayo aliweza kuyatengeneza Babu Tale pale ambapo aliweza kumtembelea Zari nchini Afrika ya Kusini, na mwisho wa siku kila kitu kilikwenda vyema na vile ambavyo ilikuwa ikitakiwa. Mimi nasema kwamba siku zote wanasema kinywa cha mzee kinanuka, lakini kinanena busara, na mzee siku zote anakuwa na busara zake, na hivyo hapo ndipo ambapo tunakuja kutambua umuhimu wa watu kama hao, watu kama Babu Tale, watu kama kina Saramu, na wao wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika keria ya mziki na hata maisha ya nje ya kijana wao Diamond Platnumz. Kiupande mwingine naweza nikasema maneno ya wambea na maneno ya watu wa nje yamekuwa na nguvu kubwa zaidi. Kwa hivyo unapaswa kuwa na jicho la pekee zaidi, lakini pia vile vile unapaswa kuwa mstaarabu, kwa sababu bila ya ustaarabu na bila kuwa na subra, maneno ya watu yatakutoa kwenye ramani na wewe utapoteza mwelekeo kabisa kabisa. Kwa hivyo jambo hilo Babu Tale ameweza kumsii tena kwa mara nyingine Diamond Platnumz na kusema uhusiano ambao ameweza kumtengenezea yeye na Zari ni vyema akaulinda, kwa sababu si kirahisi kama ambavyo anafikiri. Alitumia nguvu kubwa sana kuweza kurudisha mahusiano yao hayo, licha ya kwamba watu bado hawajatambua kile ambacho alikuwa amekifanya Babu Tale, lakini yeye anakwambia ni vyema akatulia, asisikilize maneno ya watu, licha ya kwamba kwa sasa wanasema wapo single, basi ni vyema hata yeye Platnumz akafata vile ambavyo Zari anataka. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.